Wafanyikazi wanaohudumu katika kampuni zilizoko barabara ya Mogadishu eneo la viwandani hapa jijini Nairobi wamelalamikia kuhusu ujenzi unaoendeshwa na mjenzi wa kibinafsi na kuharibu hali ya mazingira eneo hilo. Inadaiwa ujenzi huo unafanyika juu ya mabomba ya maji taka na kuziba mabomba hayo, hali inayohatarisha utendakazi wa kampuni hizo kutokana na mafuriko ya El Nino. Inadaiwa shughuli hii nzima inaendelezwa bila ufahamu wa kampuni hizo na kusababisha hofu miongoni mwa kampuni hizo. Sasa serikali ya kaunti ya Nairobi pamoja na shirika la mazingira nchini NEMA imetakiwa kusimamisha ujenzi huo haraka iwezekanavyo kabla ya hali kuharibika.
The land in which construction is ongoing serves as a wayleave for our industrial sewer and stormwater drain, which also serves other manufacturing companies along Mogadishu Road. There was no public participation as would be under an environmental impact assessment, which we are not aware of its existence. The construction, if not stopped, will have diverse effects on the drainage system, security system, and may also cause flooding during this heavy rain season. We therefore request intervention from the county government, NEMA, Nairobi Water, and other regulatory bodies.